Yaani kuwatenganisha Diamond na Zuchu ni ngumu sana, kama vile pia kwenda kusukuma mlima alafu pia mlima huo uweze kuanguka. Hii ni kutokana pia na matendo yao ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye swala zima pia la mahusiano yao. Baadhi ya moments pia zimekuwa zinawachanganya baadhi ya watu. Unajua mtu akifuatilia sana couple ya Diamond na Zuchu ni kama vile pia inakuwa haieleweki. Yaani inakuja inakataa. Yaani inabamba inapotea. Yaani ni kitu ambacho pia kinawafanya mpaka watu wapate kujiuliza maswali mengi na maswali ambayo yanakosa majibu kabisa pia ambayo wanajiuliza. Ni ile hali ambayo inatokea kati ya Diamond na Zuchu. Kuna kipindi unaona kabisa kwamba wamezinguana, kuna ile unasema kabisa kwa hili tukio ambalo limetokea hawa watu hawawezi kuwa pamoja kwa maana yoyote ile pale, lakini pia kuna ile nyingine ambayo inakuja inatokea kwamba hawa watu hawawezi kuja kuachana. Kwa mfano kwa sasa hivi moment ambayo pia inaonekana ni wazi kabisa kwamba kutenganisha penzi la Diamond na Zuchu ni vigumu sana na haiwezi kuja ikakaa ikatokea hata siku moja, kutokana pia na vitu ambavyo vinaendelea. Hivi juzi kati Diamond Platnumz amesepa nchini Tanzania na imeonekana pia yupo Marekani kule akifanya maandalizi ya video ambayo amefanya pia na rapper YG kutoka pande za Marekani. And of course pia Zuchu na yeye alikuwa pale Rwanda. Of course pia kwa ajili ya mishemishe zake za shows na vitu vingine kama hivyo hapa. Sasa kilichokuja kuonekana hapo ni video call ambayo wamepigiana Diamond pamoja na Zuchu, video call ambayo pia imesindikizwa pia na wimbo ambao ni wa D Voice ambao wimbo unaitwa Umenifunza. Umeona eh? So video call zimeanza kupigiwa na kwamba hii ni ushahidi tosha kwamba wanamisiana. Yani popote pale ambapo anakuwepo Zuchu, Diamond lazima apige simu amuone, na Diamond anapokuwepo lazima Zuchu ampigie video call amuone. Ndio kitu ambacho pia kimeonekana hapa. So wameanza kumisiana, kumisiana kwao pia imekuwa ni kitu ambacho kimeleta matashtiti kwamba wanapigiana mpaka video call jamani. Yani hawa watu kuachana ni ngumu sana kutokana pia na baadhi ya vitu ambavyo kama hivi vimekuwa vikiendelea kufanyika. Unajua kitendo cha kwamba kila mmoja akiwa mbali na mwenzake alafu wanaanza kupigiana simu, na tena sio tu kupigiana simu, kupigiana kupitia voice call, inaonesha ushahidi tosha kwamba hawa watu kila mmoja ana wivu na mwenzake. So ni kama vile wanawaambia wapambe na wambea, mkaeni pembeni, mimi na huyu tunajuana na tunapendana kweli kweli. Ndio kitu ambacho pia kinaonekana hapa. So Umenifunza ni wimbo ambao pia ni wa D Voice, wimbo fulani wa mapenzi wa kubembeleza ambao pia Zuchu anamcheki Diamond na kumwambia kwamba Diamond amemfunza vitu vingi, lakini pia Simba la Masimba na yeye aweze kukaa mbali pia pasipo kumuona Zuchu na kujua hali yake na kitu gani ambacho anakifanya. Kwa hiyo ile kauli ya kusema kwamba hawa watu kuwatenganisha inaweza kawa pia ni sawa na kutaka kusukuma mlima alafu mlima uanguke. Kwa hiyo ni vigumu fulani hivi. Kuna namna fulani hivi ambayo ni ngumu sana kuweza kuwatenganisha Diamond pamoja na Zuchu kutokana pia na the way ambavyo wanapendana na kupendana kwao pia kunazua utata. By the way, kuna watu ambao wana appreciate sana ikapo na kuna watu ambao pia na wao wanaongea vitu vya tofauti. Umeona vile lakini pia nimeona hata baadhi ya watu pia wameendelea pia kuwasifia kutokana pia na hivyo ambavyo pia wanaendelea pia kuishi maisha yao. Kwa mfano kama huyu anaitwa nani huyu Boy Buba ameandika kutana na Diamond wa Zuchu jamani, umeona eh? Alafu pia nimeona wengine, huyu hapa amesema sasa huyo Zuchu bana kamuona vizuri Simba la Masimba, asijeuliza watu pia anamtafuta Hani. Umeona eh? Sasa kwa tayari ameshamuona. Lakini kuna huyu mwingine anasifia hapa kwamba jamani, Simba la Masimba ni mtu ambaye pia anapendwa sana na Zuchu, lakini Zuchu na yeye anapendwa sana na Simba la Masimba. Umeona eh? Ndio kitu ambacho pia amekiongea. Sasa unajua kuna watu pia walikuwa wanazungumza vitu vingi sana kuhusiana pia na hii couple kwamba hii couple haitafika popote. And of course pia kwa mwaka huu hapa watu wakawa wanazungumza kwamba kwa mwaka huu wanaweza wasiutoboe kabisa na wakajikuta wamebwagana, kila mmoja pia ameenda na maisha yake, mpaka ikafikia hatua kuna watu wakawa ambao ni ex wa Diamond Platnumz wakasema kwamba kuna mtu anakwenda kumaliza huu mwaka akiwa single tena. Umeona zile wakiwa pia wanapiga majungu ya hapa na pale, wakiwa wanawajungua, na tumeona jinsi siku zinavyozidi kwenda ndivyo ambavyo pia mapenzi yao yanazidi kutaradadi. Juzi Zuchu alikuwa ameposti kupitia mtandao wake wa Instagram akiwaomba wa Tanzania ama mashabiki zake wambembelezee kwa Simba la Masimba. Afu baada ya kumbembelezea, maana siku hiyo alikuwa amenuniwa na Simba la Masimba, lakini walipoenda kufanya show pale Dodoma kwenye Wasafi Festival, wawili hawa pia wakawa wameonekana wameonesha wazi kabisa kwamba kuna kurudiana fulani hivi, wamerudiana kwenye mapenzi yao. Sasa hii ikawa ni moja kati ya sababu ama ni moja kati ya kitu ambacho kikapelekea wawili hawa pia waendelee kuongelewa kwenye mitandao, na mpaka watu wakasema bwana Simba bwana, mnatuchanganya, mnatuweka wambea kwenye hali gani bana, mbona kama hatuelewi, mbona kama mnatufanya pia tushinde sasa kusema vya kusema kwamba mnakuwa kama mmeachana afu kumbe hamjaachana. Kwa hiyo kumtenganisha Zuchu na Diamond Platnumz, labda siku hiyo dunia ije igeuke chini juu juu chini, huenda pia ndio ikawa sababu ya wao kuweza kutengana, lakini hawawezi kutenganishwa kwa sababu ya maneno. Kwa mfano kama ni maneno yameongelewa sana, Zuchu ameyasikia maneno mengi sana kuhusu Diamond Platnumz, lakini bado ameendelea kukaza mtoto wa kike na mpaka imefikia hatua anaitwa King'ang'a, ni wanamuita Zuchu King'ang'a. So imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho kimewafanya hata watu waendelee kumuita Zuchu King'ang'a kutokana pia na haya ambayo yamekuwa yakitokea, yaani vile ambavyo amekuwa akiyasikia mambo mengi sana kumuhusu Simba la Masimba, lakini pia yeye hajali, amefumba jicho, ni kama vile tu anaimba wimbo wa Jux unaitwa CCK. Yani hata waseme nini mimi nampenda, hata waseme nini mimi namzimikia, na mimi pia nimemfia ile kinoma noma. Sasa ukitaka kuangalia mapenzi yao jinsi ambavyo walikuwa wameanza, Zuchu alikuwa anakatishwa sana tamaa kipindi cha nyuma kwamba Diamond hautafika naye popote kutokana pia na tabia za Simba zilivyokuwa hivyo, umeona. Lakini pia mpaka juzi Diamond anaanza kumsifia Zuchu kwamba da, jamani, huyu mtoto atakuja kuniua hicho kiuno, 1 2 3. Umeona ameendelea kumwagia masifa mbalimbali, lakini sasa hivi tumeona mpaka kupigiana ma video call ikiwa wako mbalimbali, ni kitendo ambacho pia kinaonyesha wazi kabisa kwamba do mapenzi yanaendelea kutaradadi, na kama tulikuwa tumetarajia kuona watabwagana, huenda pia wasibwagane kabisa kwa kipindi hiki hapa, kama ambavyo pia watu wamekuwa wakizungumza kutokana pia na haya ambayo yamekuwa yakiongelewa mara kwa mara. Jamaa Simba la Masimba, Diamond Platnumz pia tunajua ashakuwa kwenye mahusiano na watu wengi sana, na hiyo ni moja kati ya sababu ambayo ilifanya mpaka watu wakamtahadharisha sana Zuchu kwamba take care, kwa sababu Simba ni mtu ambaye ni wa ku eat and run, yani ni mtu ambaye akishakula yeye anapita hivi, angalii nyuma wala hawazi. Sasa take care yourself. Lakini pia Zuchu akafumba macho akaziba masikio yake, na sasa hivi tumeona mapenzi yanaendelea kutaradadi. So tutarajie kuona mavitu mengi sana mpaka tunaumaliza mwaka, ikiwa pia tumebakiza siku chache sana kumaliza mwaka. So tuendelee kusubiria tuone matashtiti kibao ambayo yanaendelea kutokea kwenye mitandao za kijamii kuhusiana pia na mwanadada Zuchu pamoja na Diamond Platnumz ambao pia imeonekana ni couple ambayo iko very strong kubwagana, sio leo au kesho. Yo, mimi naitwa Mshomari, hii hapa ni Marjo Media. Endelea kuifuatilia day after day, make sure umesubscribe ili uwe unakuwa ni mjanja ambaye unakutana na mastori kibao tu kila ambapo tunakuwa tuna.